Ambayo atakaokuwa nayo siku ya Kiyama. Nabiullahi Adam daraja hiyo hatoipata, lakini pia sio Adam tu, bali hata Nabiullahi Ibrahim daraja hiyo hatoipata. Lakini si Nabiullahi Ibrahim, hata Nabiullahi Musa daraja hiyo hatoipata. Lakini hata Nabiullahi Isa na wengineo tuliowazungumza huko nyuma, pia na wao daraja hiyo hawatoipata. Daraja hiyo ndiyo Mtume akasema, ana laha, ana laha, ana laha, mimi ndiyo mwenyewe, hii ndiyo daraja yangu ya kushufaia ummati Muhammad. Hiyo daraja ya kwanza. Lakini daraja ya pili ambayo Mtume sisi ametupa na amejumuisha ummati Muhammadi wote, Mtume hakubagua, bali alisema ummati wangu, ummati wangu, ummati wangu, na ushufaia na uombea shifa. Hakumsema Fatima, hakumsema Hasan na Hussein, hakumsema Zainab na wengineo, lakini kanitaja mimi na wewe, ummati wangu, ummati wangu, ummati wangu. Hebu angalia jambo la kusikitisha, sisi kama sisi ambao ndiyo ummati Muhammad, mbona hatutekelezi yale ambayo aliyotuambia na kutuelekeza Mtume Muhammadi mtukufu wa daraja, kutupa daraja kubwa sana, katupenda sana. Hakumtaja Abubakari sana, hakumtaja Abubakari, hakumtaja Omar, hakumtaja Uthman bin Affan, hakumtaja Saidina Ali. Lakini utakuta sisi kama sisi ndiyo mabingwa wa kumkhalifu Mtume. Sisi kama sisi ndiyo wa kwanza ambao tunakwenda kinyume na alivyotuelekeza na kutufundisha Mtume. Sasa jambo la kusikitisha sana hili, sisi kama umati Muhammad siku ya Kiyama tuende tunajidai kwamba ni ummati Muhammad, halafu tunakwenda kumfedhehesha Mtume. Ndio Mtume akasema, hamaltu ankum fahmiluhu anni fasaasalukum anhu yauma alqiyama. Uislamu huo nimebeba kwa niaba yenu na nyinyi bebeni kwa niaba yangu, na kwa hakika bila shaka nitakuja kukuulizeni kuhusu Uislamu siku ya Kiyama. Mliupokea vipi? Mliufanyia kazi vipi? Mliufikisha vipi? Bali utakuta hakuna wazinifu kama sisi, bali utakuta hakuna watu wenye fitna kama sisi, bali utakuta hakuna watu ambao ni wachonganishi kama sisi. Sasa hadithi hii imezungumza vipengele vingi sana ambavyo kuvidadavua vyote katika muda wetu huu tulionao hautoshi. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ameitaja Imamu al-Bukhari Katika kitabu Tauhid, angalia utakuta ni hadithi ya 97 ameitaja Imamu al-Bukhari. Hadithi ya 120, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, ni ile hadithi ya Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi, ya kuwa yeye amesema utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilahmin dhahiri. Alipelekewa dhahiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipelekewa nyama ambayo iliyopikwa dhahiri. Farufia ilaihi aldhira'u, Mtume sallallahu alayhi wasallama akapewa nyama iliyopikwa, lakini nyama ile ilikuwa ni nyama ya mkono. Nyama ya mkono Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipendelea sana kuila dhahire. Wakanat tujibu, na ilikuwa nyama hiyo ya mkono Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiipenda mno bila ya kiasi. Basi mtukufu wa daraja fanahasa minha nahsatan satan, mtukufu wa daraja akauma kwa ncha ya mdomo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ameuma dhahire. Thumma qal, kisha hapo ndipo mtukufu wa daraja baada ya kuwa amefanya tendo hilo ndipo akasema ana sayyidun nas yauma alqiyama, hakika mimi ndiye ambaye nitakayekuwa bwana wa watu siku ya Kiyama. Wa hal taderuna bima dhalik, na je mnafahamu nyinyi ni kwa sababu gani mimi nitakuwa ndiyo bwana watu wote? Dhahiri. Yajma'u nnasa alawwalina walakharin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu wa mwanzo na wa mwisho, fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja. Dhahiri. Yusmi'uhum ad-da'i, dhahiri. Atawasikilizisha muhitaji, wayanfudhuhum albasar, na yatawaona macho, watadnu shamsu, watadnu shams, basi najua hilo siku ya Kiyama litakuwa limewakurubia mno, litakurubia hilo jua. Dhahiri. Fayablughu nnas min alghammi, basi itawafika watu min alghammi, huzuni, walkarbe, na matatizo, ma la yutiquna, ma la yutiqun. Dhahiri, kwa kiwango ambacho wasichokiweza. Wala yahmilun, wala hawatokuwa wao ni wenye kuvumilia kiwango hicho. Fayaqulu nnas, hapo ndipo watakaposema watu, ala tarauna ma qad balaghakum, hivi nyinyi hamuoni yale ambayo yaliyokufikieni, shida, matatizo, balaa. Ala tanzuruna man yashfa'a lakum, hivi nyinyi hamumwangalii.